Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Moja kati ya siku safi kwa wadau wa soka nchini, ambapo siku ya leo tumeshuhudia soka safi, ambapo klabu ya soka ya Simba imeweza kucheza dhidi ya Gwambina katika uwanja wa Taifa pale majira saa 1 usiku. Lakini kwa upande mwingine tumeshuhudia kikosi cha Wekundu wa Msimbazi kimeweza kuibuka na ushindi wa goli 3-0. Pongezi nyingi ziende kwa wachezaji wa kikosi cha Simba baada ya kujituma uwanjani na kuhakikisha kwamba wanawapa furaha mashabiki wa soka nchini. Kwa upande mwingine tumeshuhudia siku ya leo moja kati ya wasemaji ambao wanambwembwe sana nchini, yaani msemaji wa klabu ya soka Simba anayefahamika kwa jina la Haji Manara ameweza kufunguka maneno mazito baada ya klabu yake kushinda goli 3-0 dhidi ya Gwambina United, ikiwa tu zinanukia zile siku za watani jadi, yaani tarehe 18 mwezi Oktoba ambapo Simba na Yanga wataweza kukutana. Unavyoambiwa kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuposti matokeo ambapo Simba imeshinda 3 dhidi ya Gwambina Football Club, ambapo ameweza kuandika kwamba alhamdulillah na hongera kwa wachezaji wetu, well done wanaume, this is Simba, na kuweka kialama cha kushukuru, yani akimaanisha kwamba Simba ni moja kati ya klabu kubwa na timu ndogo kama hizi lazima zichezee kichapo zikikutana na wekundu wa Msimbazi. Unavyoambiwa magoli ya Simba siku ya leo yamepatikana katika dakika 40 kupitia kwa MK14 Meddie Kagere akimalizia pasi safi kutoka kwa Luis Jose Miquissone. Na kwa upande mwingine tumeshuhudia Wawa ama beki hatari akipiga shuti kali kwa mkwaju wa faulo na kuisaidia klabu ya soka ya Simba kupata bao la pili katika dakika ya 50. Lakini kabla ya mpira kumalizika, Chris Mugalu, striker machachari, ameweza kuipatia klabu ya soka Simba bao la tatu na kumaliza mchezo huo kwa Simba kuibuka na ushindi wa goli 3-0, ambapo ushindi huo umewafanya Simba kujikweza katika ile nafasi ya kwanza, ambapo kwa sasa wanakamata nafasi ya pili ikiwa wamecheza michezo minne na kuvuna alama 10. Kwa upande anayekamata nafasi ya kwanza ni Azam FC wakiwa wamecheza michezo minne na wameweza kuvuna alama 12. Kwa hiyo tunaona kwa sasa ligi na ushindani vile vile timu zimejipanga kwa kweli, kwa sababu ukiangalia hamna mnyonge na timu zote zinatafuta matokeo pale zinapokuwa uwanjani. Watu wengi walizani Gwambina atafunga goli nyingi, lakini siku ya leo Gwambina wameweza kucheza mchezo wa kifundi sana, wakionyesha soka safi, ambapo Simba tumeona wamepata shida kwa upande mwingine, na ndiyo tuliyokuletea siku ya leo kutokana na Simba kuibuka washindi. Basi msemaji wa klabu ya soka Simba Haji Manara ameweza kushukuru kwa kile walichokionyesha wachezaji wa Simba walipokuwa uwanjani. Kama ulikuwa nasi sambamba, tunushie maoni yako kwa upande wako siku ya leo, wewe unaongelea vipi ushindi wa Simba? Tuambie katika session ya maoni. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.